Kwingineko, baadhi ya wanachama wa chama cha ODM katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wamewasilisha ombi kwa makao makuu ya chama kufanyika mchujo kabla ya uchaguzi mdogo unaokaribia. Wanachama hao wamewataka viongozi wa ODM kuwaruhusu wanachama wa Magarini kuchagua mgombea wao wanaopendelea kuliko kuwapa wagombea tiketi ya moja kwa moja.
Ili kujiokoa na marudio ya ukiukaji wa kiapo na viongozi waliochaguliwa, wanachama wa chama cha chungwa ODM eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wametoa ombi lao kwa mkurugenzi wa chama chao wakidai kuruhusiwa kufanya uchunguzi mdogo kabla ya uchunguzi ujao, huku wakieleza kuwa msimamo huo utawasaidia kuteua wagombea wanaowapenda.
Magarini is a very unique constituency, and because of that we want to say and to send a very strong message to the party that us as members of ODM in Magarini tunataka mchujo, na mchujo ndiyo njia pekee yake itakayotufanya sisi kama chama tushinde uchaguzi unaokuja, na pia tujipange katika uchaguzi unaokuja wa 2027.
Kwa mujibu wa kusisitiza umuhimu wa ombi lao, kulingana nao hadi sasa wagombea wawili wa chama cha ODM akiwemo Bwana Harrison Kombe na aliyekuwa mjumbe wa kaunti kuu ya kaunti ya Kilifi Samuel Nzai wameonyesha pendekezo la kuwania viti hivyo, na kwa hilo wamependelea kupewa ruhusa na viongozi wa ODM kupewa ruhusa ya kuwachagua.
Aliyekuwa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe na Mheshimiwa Samuel Nzai. Wanachama wataamua ni mgombea yupi aliye bora kwa njia ya mchujo. Msimamo huu wetu kama viongozi na wanachama tumeuwasilisha kwa ofisi zetu kuu za chama.
Aidha, wajumbe hao wamebainisha kuwa ni wakati wa kuleta mabadiliko kwenye chama ili kuepuka tabia ambayo imekuwa kwa muda wa kuchaguliwa wagombea na chama, huku ikitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwajibikia majukumu yao kwa wazi.
Tunaomba serikali wafanye haraka sana kutengeneza tume ya uchaguzi. Sisi tunawashwa moto, tunataka hichi kiti kirudi ODM.
Kutokana na kutelekezwa kwa wanachama hao katika kupata huduma muhimu na haki katika chama hicho, wajumbe hao sasa wamefungua ofisi ya kaunti hiyo ili kuratibu masuala ya chama. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.